Kusoma hasa elimu ya dini hakuna kikomo cha umri. Wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 60 wamekutanishwa katika msikiti wa Mwembe Shauri kwa ajili ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Mashindano hayo yameandaliwa na Jumuiya ya Wanawake ya Mwembe Shauri pamoja na kina mama wa darsa katika msikiti huo, ambayo yameshirikisha wanawake kutoka katika darsa za Donge Mbiji, Chechele na Mwembe Shauri, na wameshindana tahfidhi ya juzuu 2, juzuu ya kwanza na juzuu ya 30.
Wabashiri alladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم.
Nao wanajumuiya ya Jumuiya ya Wanawake katika msikiti wa Mwembe Shauri wanatoa wito kwa kina mama kujiunga na madarsa kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali.
Ile waje wajiunge katika madarsa, wasikae tu majumbani wakapoteza muda wao, waje wajiunge wapate mambo ya duniani na ya akhera tunakokwenda yenye manufaa.
Kina baba, kina mama, watoto wote. Watoto waende chuoni na watu wazima wote tuende madarasani tusome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeshushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na inatakiwa kusoma kwa nguvu. Sie tuiache ndani ya masafu tu, tuisome ndani ya kifua vyetu tupate kuhifadhi Qur'ani hiyo tukufu aliyeteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakituona sisi watu wazima, labda na vijana watakuwa na mwamko. Ikiwa leo age of 71 ameweza kuhifadhi Qur'ani kama vile mlivyoona, sikwambii wewe mtoto mdogo ulikuwa huna commitment yoyote.
Bi Ghanima Sheha ni mgeni rasmi ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Thuwaiba Kisasi, na hapa anatoa neno baada ya kukabidhi zawadi kwa washindi.
Na Mungu awape hatua ya kupiga mbele zaidi katika Qur'ani, na waliokuwa wanaoga wasiwe naoga, waende katika madrasa za kina mama.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.